Usumbufu sasa. Kwa binafsi sioni kesi hapa, kwa sababu huyu mmoja anamwambia mwenzie nyie hamchekeshi mnarudia jokes, na huyu mwingine anamwambia mwenzie wewe sio mbunifu, unachekesha umevaa dera kama mwanamke. Anyway, wanaomkubali mchekeshaji anayevaa dera wakae huku, wanaomkubali mchekeshaji anayevaa suti wakae huku, ili tumalize huu utata. Nyie mliobaki katikati,
Kila mmoja anapenda kufurahi.
Oh, kwamba nyie mnachekeshwa na huyu anayevaa madera pamoja na huyu anayevaa suti. Okay, wewe unampendea nini huyu anayevaa suti?
Ucheshi na sauti.
Sawa. Wewe kumbe unampenda huyu anayevaa madera.
Wala mie sina mwingine tena wa kufanya nicheke.
Sawa sawa, kila mtu na chaguo lake. Wewe dada, mbona unacheka?
Wanikosha roho.
Ndiyo kazi yangu. Yaani mimi nikishikilia kesi ni lazima niwafurahishe. Sasa kutokana na maoni ya pande zote mbili, nafikiri ni muda muafaka sasa huyu mchekeshaji wa dera na huyu wa suti wakae chini sasa kama kapo waweze kumaliza tofauti zao. Nyie huku wa madera mna chochote cha kumshauri labda mchekeshaji wenu aongeze kwenye sanaa yake? Mwambie.
Uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia, uwe subiri shela tai tai tai.
Sawa sawa, na huku kwamba iwe kama ndoa sasa. Sawa. Lakini jamani, hilo sio lengo letu. Lengo letu kabisa sisi ni nini?
Tuchekeshane.
Bas. Asanteni.